ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin fala udwanan illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nikiwa kama mkurugenzi wa taasisi ya ABUU JADAWI Islamic Dua Center, nachukua fursa hii adhim kukujulisha ndugu mtazamaji juu ya kituo chetu kipya cha dua ambacho kwa hivi sasa kitakuwa kinapatikana hapa Mbugani, soko jipya jijini Mwanza, nyuma ya majengo ya BAKWATA. Na dua zitakuwa zikifanyika hapa siku ya Jumamosi baada ya swala la asri na siku ya Jumapili asubuhi kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa 6 mchana. Kama mnavyoona hivi sasa mafundi wako hapa wakifanya ukarabati wa jengo hili. Muhimu, dua za majmuu zina baraka zake. Huwezi ukajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajibu dua yako kupitia kinywa cha nani. Kwa hiyo tujitahidini sana kufika katika dua hizi za majmuu. Na dua ndiyo silaha ya muumini, mtu asikwambie kitu. Mtume anasema ad-du'a yanfa'u mimma nazala, dua ina msaada mkubwa kuliondosha lile balaa ambalo tayari limekwishashuka, wa mimma lam yanzil, na lile ambalo halijashuka. Kwa hiyo inaliziwia. Kwa mabalaa mengi Mwenyezi Mungu anayaondosha kupitia msaada wa dua. Dua hizi za majmuu wengi wamefanikiwa. Nadhani mtakumbuka pamoja na mimi wale ambao mlianza kule Nera, namna ambavyo dua imekufikisheni mahala pazuri kabisa, mahala ambapo hivi sasa mnaishi katika maisha ya faraja. Lakini wale ambao tulikuwa nao pale barabara ya Rufiji karibia na kituo cha daladala cha Yutani. Kwa hiyo insha Allah tujitahidini kila siku ya Jumamosi jioni tuwefike hapa, lakini siku ya Jumapili asubuhi kuanzia majira ya saa 2 mpaka saa 6 mchana. Karibuni sana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.